Sina baba, mimi na hivi, hapana, yupo. Yupo Simba wa kabila ya Yuda. Ataweka njia pasipo njia. Ataweka mlango pasipo mlango. Alifanya hivyo kwa taifa la Israeli. Limetoka Misri, limefika mbele, kuna bahari ya Shamu, nyuma kuna adui anakuja Misri. Amechachamaa, jeshi limechachamaa, linakuja, kuna nini? Wale wakapata mfadhaiko. Tazama Musa, umetuleta kufanya nini? Unaona sasa? Umetuleta huku, tazama huko nyuma, unaona nani mienge hii? Linakuja jeshi mbele, wana hawajui Mungu mbona alitengeneza njia. Yesu Mungu wetu akafanya njia ambapo gema limesimama, gema limesimama baada ya kupiga maji. Mungu amemwamuru Musa, piga, limesimama gema limesimama. Pale kunahitaji imani pia. Huwezi kuvuka gema hili. Katika akili za kawaida unasema likiporomoka hili, likiporomoka hili, lakini panahitaji imani. Na ndio maana tunapata andiko, wataishi kwa imani, wenye haki wangu wataishi kwa imani. Imani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Ishi kwa imani, tuishi kwa imani. Kwa Kiingereza wanasema the righteous shall live by faith.